Katika mkoa wetu huu kuanzia siku ya tarehe 24 kumekuwa kuna kawaida misiba kuifanya sherehe. Ni kweli kabisa misiba ni sherehe, kwa sababu sherehe huwa inaweza ikaanza na mtu anapokuwa ni conscious, anapozaliwa, baba na mama wanapata zawadi, wanapewa keki kwa sababu mtoto kazaliwa. Lakini yule mtoto anakuwa ni conscious kiasi kwamba hatambui kitu chochote kinachoendelea katika dunia ya mazungumzo. Lakini mwisho wa siku anakuja kufanya sherehe zake mwenyewe akiwa na utambuzi. Lakini akifa pia, vitu ambavyo hupewa anapozaliwa basi ndivyo pia vitu ambavyo huwa vinaambatana anapokufa. Tunapeleka sabuni, tunapeleka kitenge, tunapeleka sijui kitu gani, tunapeleka na pesa kama ambavyo mtu alikuwa anazaliwa. Kwa hiyo tumeona sasa tupige marufuku matangazo ya barabarani yanayohusiana na masuala ya misiba. Kumekuwa kuna tabia hiyo kutoka mochwari kwenda moja kwa moja mpaka kwenye barabara mpaka nyumbani. Jamani, leo amekufa fulani, tunakwenda kumzika fulani. Sasa hii inahusiana kitu gani hii? Barabarani huko kwenda kunitangazia mimi ambaye na kwenda kumdai mtu hela. Ukianza kumtangazia fulani amekufa na nakwenda kumzika, unataka nisifike kule nako kwenda kumdai huyo mtu au kitu gani? Kwa hiyo waandishi wa habari mkatusaidie hili kwamba ni marufuku kuanzia tarehe 24 miziki ipigwe nyumbani na watu watoke kimya kimya waende wakapige tena miziki makaburini. Lengo ni kwamba ni kuto kudisturb shughuli za kiuchumi ambazo pia zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Hakuna kitu cha namna hii. Yaani unapotangaza kifo kwa Kabwe, unataka nani apate taarifa? Unataka nani apate taarifa? Mfanya biashara, machinga, msukuma toroli, mwendesha daladala, au nani ndio unataka apate taarifa? Mimi nafikiri ndugu wako nyumbani wanaohusiana na masuala ya msiba. Ndugu anapatikana nyumbani. Nyumbani kwa marehemu watu watakuwa wanakufahamu. Na kama ni ndugu basi makaburini wanakufahamu, watapata hizo taarifa. Sasa wewe kwa mfano ukipata taarifa kuhusiana na mtu aliyekufa pale, wewe mwandishi wa habari kwa muda huu, manake na nyinyi ndio mnaoongoza pia wakati fulani kwa kuripoti kwenye mitandao kama ni nyinyi au ni nani, kila kitu nakuta mnasema mnywagongo maarufu wa Kariakoo amekufa. Sasa mnywagongo maarufu wa Kariakoo amekufa, hilo ni tangazo gani? Hilo ni tangazo hilo? Hilo sio tangazo.